Na meneja wa Equity.
Hamna bwana. Niambie ndugu yangu.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Katika tamasha hili la Simba Bankers Bonanza, wewe K nimekuona ukishangilia Equity Bank.
Yes, na ni mteja wao. Sio tu nashangilia, ni mtu ambaye ni mteja wao.
Kwa nini Equity wakati kuna benki nyingine ambazo hapa katika mashindano ya Bonanza hili kuna benki 7?
Hasa Equity si bendi ya matajiri. Na mimi najiingiza kaingiza miongoni mwa wao matajiri.
Naona umeokota okota kidogo K.
Hamna bado.
Si benki ya matajiri hiyo, lazima uokote.
Tunasubiri tumalize. Tunaamini ubingwa wa kwetu.
Imeingia hatua gani mpaka sasa hivi? Maana ni saa 9 na dakika 4.
Nusu finali.
Imeingia nusu finali.
Yes.
Timu gani na timu gani imeingia nusu finali?
Tumeingia Equity, tumeingia NBC, tunaingia NMB. Timu nyingine, benki nyingine sizijui.
Wazania, Stanbic wameingia nao.
Hao hao.
Na unaona nafasi ya kuchukua kombe wewe unayo.
Tunachukua kwa sababu kwanza tunaanza kucheza na NMB.
Wakati una uhakika timu yako ya Equity Bank AK kuchukua ubingwa huu wa Simba Bankers Bonanza, lakini mna wakati mgumu Simba Sports Club siku tayari katika hatua robo finali ya kwanza pale Misri mmekula chuma 2-0.
Wakati mgumu vipi yani? Ndio wakati mgumu.
Mlima mrefu wanasema mlima Everest ule.
Kwa hiyo nani kasema? Wewe umemsikia mwana Simba gani akisema mlima mrefu?
Nataka mshinde magoli si chini ya magoli 3 ili muweze kufuzu nusu finali.
Sio tu yuyo hatushindi. Sisi tumedhamiria kumnyanyasa Mwarabu, kumfanyia vitu ambavyo hakuwahi kufanyiwa tangu aanze kushiriki mashindano ya CAF. Sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kumgaragaza, kumkaanga, kumpelekea pumzi ya moto, kumfanyia kila aina ya jambo ambalo ye mwenyewe atakwenda kuhadithia kwenye familia zake.
Na unaona hiko kinaweza kutokea mkapata magoli zaidi ya 3.
Sio naona ni swala la muda tu. Ni zaidi ya magoli 3. Mnyama anaenda kufuzu kwa kishindo.
Lakini K, kinachowapa wasiwasi watu wengi ni kutokana na mwendo
Sio watu wengi, ni watu ambao wanafuatilia mambo ambayo sio yao.
sawa hao hao ambapo Simba Sports Club nyinyi katika hatua ya makundi ukiacha mechi ya Al Hilal Tripoli ile mlishinda goli 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sisi hatuna mashaka.
Baada ya hapo hamjashinda katika mechi ya nyumbani, mechi tatu mlizocheza kwenye makundi magoli zaidi ya 3. Magoli mlishinda mengi ni mawili, mliwafunga CS Constantine tena 2-0, ukiachana na ile moja mlicheza na Sfaxien mliwafunga 2-1.
Basi nafikiri Jumatano ndio siku ambayo utaangalia mvua ya magoli. Mimi nichukue nafasi hii. Tayari tumemwalika Nabii Mwamposa Bulldozer, tumemwalika Shehe Mkuu wa Dar es Salaam.
Sheikh Waridi.
Mimi nachukua nafasi hii kuwaalika waganga wote wa bara na visiwani waje kuipambania Simba Sports. Safari hii hatuvuki tu kwa mbuzi, tunavuka kwa aina yoyote ile ambayo wewe unaifahamu. Sijui umenielewa? Hatuvuki kwa mbuzi. Walisema tumeenda na gari pale imejaa mbuzi.
Na wazee wafupi.
Tunawahakikishia zitaenda basi zaidi ya 10. 5 zitabeba mbuzi, 5 zitabeba wazee wafupi. Tutachukua gari ya aina ya Scania. Humo ndani zitabebwa tunguli za waganga pamoja na waganga wenyewe. Yes. Kwa hiyo nichukue fursa hii kualika waganga wote wa bara na visiwani wajitokeze kwa wingi kuipigania Simba Sports. Tumedhamiria ubaya ubwela. Yaani tunahakikisha Mwarabu hawezi kuacha kuvuta pumzi ya moto kwenye kila aina ya tundu lake la mwili.
Lakini katika mialiko mlioitoa, mwaliko wa ndugu Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia mjumbe wa kamati tendaji ya CAF, lakini pia rais wa vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Wallace Karia mwaliko wake umeonekana kuzua mjadala mingi mtandaoni, huku wengine wakisema upepo mliotumia sio sahihi kwa sasa hivi.
Nafikiri hao ni watu ambao wana fikra ndogo. Wallace Karia, kuna jambo muhimu kama hili, jambo kubwa kama hili, ni miongoni mwa baba wa mpira huu. Yule ndio rais aliyeshikilia hatima ya soka la Tanzania. Unakuaje na shughuli kubwa alafu usimwalike mwenye soka lake? Sisi mpaka kufika hapa ambapo unatuona ni juhudi pia za kuwa na viongozi bora wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa unaachaje kumwalika Wallace Karia? Utakuwa ni mtovu wa nidhamu, na heshima ya kwanza inatoka nyumbani kwa mababa zetu, alafu ndio inatoka huko nje. Kwa hiyo sisi tumetumia hekima na busara. Wao watachagua tu ni kanuni ama hekima au busara imetumika kumwalika Wallace Karia, lakini sisi tunasema tumetumia hekima na busara kumwalika baba yetu wa mpira huu ambaye ndio rais wa shirikisho la mpira Tanzania, Wallace Karia, na tumefurahi kweli kweli, na tunaamini kwa namna moja ama nyingine mnyama anakwenda kuvuka hatua hii.
Na ndo mpaka Po Chacha mkuu wa mkoa wa Tabora.
Si mdau wa mpira kaka. Sasa kama ni mdau wa mpira tusimwalike?
Hamna jambo dogo nyinyi.
Mimi nasubiria unipe hela. Wewe meneja wa Equity, nasubiria unipe hela. Yule kijana atanipa hela yule. Ana baya.
Meneja wa Equity Bank.
Meneja wa Equity atanipa hela.
Meneja kijana kabisa. Hana baya.
Kaniambia tu usiponipa nitakutangaza.
Meneja huyo.
Umenielewa?
Huyo ndo meneja.
Yule ndo meneja. Sio mwenye kipara.
Huyu ndo meneja wa Equity huyu. Kwa hiyo mumsikize vizuri, anaweza kuzungumzia timu kila kitu.
Na msemaji wa Equity Bank
Na huyu ndo msemaji wa Equity. Anakula hela ndefu sana Equity huyu.
ametuambia kwa Equity ndo benki bora.
Utaacha simu zipigwe sana vijijini huko.
Anakula hela ndefu sana huyu.
Ke, umepewa maua yako.
Yes, huenda siku moja nikawa msemaji wa Equity au nikawa brand ambassador.
Unaisemea Equity vizuri. Na unatamani hilo.
Kama mtu hataki hela kaka.
Lakini K, wewe unatamani Simba Sports Club ivuke katika hatua ya robo finali, ingie nusu finali na ibebe kombe hili la shirikisho?
Yes, exact. Hiyo ndo kitu ambacho nataka. Kwanza tamanio langu kubwa ni kuvuka hii nafasi. Hiyo ndo tamanio langu kubwa. Unakumbuka swala langu la ndoa?
Ndo hapo nilipokuwa nakuja, maana ukifika finali ulisema utatangaza kuolewa.
Tumeanza na nusu finali. Na nimepata simu nyingi na DM nyingi za vijana. Mimi nilichowaambia, kwanza sijui nani atanioa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nimewaambia waje uwanjani.
Wewe umetangaza ndoa wakati mchumba hujapata.
Sijapata. Tampata Jumatano, wachumba hapo wengi.
Na upo tayari kuolewa mwaka huu.
Afu mimi mwenyewe si mdigo, mtoto wa Tanga. Mashallah.
Mambo yapo.
Al Habibi Mantashara Mujarati.
Na K, wewe upo tayari kuolewa.
Simba ikifuzu au hakika kaka. Safari hii afe kipa afe beki, ndoa ninayo.
Lakini watu wanachoogopa K, hawakuonagi na nguo zile za kiki, wanakuona tu, walikuona mara chache tu na nguo madela yale.
Sasa mume wangu mtarajiwa, si tutavaliana? Kwa hiyo lazima nivae madera. Tutavaliana, mimi nikipiga jinsi anapiga pensi.
Kwani unaenda hivyo hivyo.
Fresh.
Lakini kama Simba isipofuzu ndoa mwaka huu.
Sasa hilo ndo halipo hilo. Yaani kuto kufuzu ndo hawezi, haiwezekani. Yaani hiyo haipo. Hiyo haipo.
Kwa hiyo mwaka huu Simba lazima ifuzu na K lazima aolewe.
Na ndoa lazima iwepo.
K, mimi nikushukuru sana.
Asante sana mzee wangu. Popo.